Ila wakati mwingine bwana, ukifikiria ubinafsi ni kitu cha kisenge sana. Ndiyo nimesema ni kitu cha kisenge. Kama unakwazwa na lugha yangu, wewe ondoka zako tu, kwa sababu hebu jaribu kuangalia umma wa Tanzania ulivyo na namna ulivyojitoa kugharamia maisha ya viongozi wao, kuwapa maisha ya tofauti kabisa na maisha ya umma, kuwapa mishahara mikubwa kuliko mtumishi yeyote yule wa serikali, kiasi kwamba hadi profesa mwenye madigrii yake ya kutosha anakuwa tayari kuacha nafasi yake ya utumishi pale chuo kikuu na kwenda kutumika kwenye siasa. Fikiria tu kiongozi ananunuliwa gari la gharama na umma, anajaziwa mafuta kila siku, analipiwa dereva, amepewa bima ya afya premium ya kutibu familia yake, ana vacations za kutosha kila mara, amejengewa jumba la gharama ya hali ya juu. Yaani maisha anayoishi yeye ni tofauti kabisa na maisha ya kawaida ya Mtanzania, tofauti kabisa. Yeye tunakuta jamaa hayariziki, bado tena yanakwapua mabilioni ya pesa za umma, bado tena yana sacrifice future ya Watanzania walio wengi kwa ku repurpose hata ile budget, kile kibajeti kidogo tu ambacho kimepangwa labda kutumika kwenye elimu au kutumika katika welfare au kutumika tu katika maendeleo ya vijana. Hata kile kibajeti kidogo tu kusema basi tumeshawanyonya hawa watu, wameshatupa maisha ya kipekee kabisa, basi hata hiki kidogo tu wanachokiwekeza kwenye maendeleo yao basi kitumike kama ilivyopaswa. Hawafanyi hivyo. Yaani kile kimkopo cha 10% tu kinachotengwa kwa ajili ya vijana, nacho wanakiiba, wanakikwapua, yani wanahakikisha vijana hawapati kitu chochote. Zinatoka basi hata fursa, basi hata vijana wapate nafasi ya kwenda kusoma, wapate nafasi ya kufungua incubators hapa na pale, basi wapate nafasi na wenyewe za kujiajiri wao na maisha yao. Wameshatupa sisi maisha. Jamaa wajali, bado hata kale kadogo tena wanakaiba. Hao jamaa ni watu wa ajabu sana. Unashindwa unajiuliza hivi sasa kiongozi unaridhika nini kuona watu unaowaongoza wanateseka na umaskini huku wewe ukipita na ligari lako la mabilioni ya pesa? Unasikia raha gani? Unapita na likonvoi limsafara la magari 200 huku wote unaowapita wananuka umaskini wa hali ya juu. Unasikia raha gani? Yaani inafikia mahali unajidistance na watu wako kiasi kwamba mpaka wewe mwenyewe unakuwa stranger kwao. Yaani wewe mwenyewe unawaangalia afu unajiona kabisa you don't belong there. Sasa unasikia raha gani? Yaani inakufaidisha nini sasa kufanya hivyo? Yaani unasikia raha gani kwamba kutembea kwamba nitembea na limsafara la magari 100, ma V8 ya magari ya milioni 500, 500, 500, 500, 100, kila moja limpita vum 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 vum. Unasikia raha gani? Yaani wewe unasikia raha gani kama kiongozi kuishi maisha aina hiyo? Yaani inakuwaje inafikia mahali unakosa ubinadamu kiasi kwamba hauumizwi na maisha ya Watanzania wenzako, maisha ya wale unaowaongoza, maisha ya wale waliokupa maisha ya anasa, yaani hayakugusi. Inakuwaje? Sijui binafsi ya kiasi hiki umetoka wapi bwana? Ifikie mahali bana tukatee ushenzi bwana. Yaani haiwezekani tujitoe tukupe maisha ya kipekee na bado ushindwe kututumikia. Hata hilo, hata kusema tu basi nisimamie uwajibikaji, nalo linakuwa ni changamoto. Kusema tu nisimamie basi kila kitu kifanyike inavyopaswa, katika tu hali ya kuappreciate kile ambacho Watanzania wamefanya kwako. Hata hicho chenyewe kinakushinda. Wewe ni binadamu wa aina gani? Ama jamani mashetani sana bwana. Wanakera sana washe.